Habari ya muda na wakati huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Chama cha Walimu Tanzania CWT kimeitaka serikali kuachia huru walimu na viongozi wa chama hicho waliokamatwa na polisi na waliofunguliwa mashtaka wafutiwe bila ya masharti kufuatia mgomo wa walimu ulioanza Jumatatu ya juma hili nchini wakishinikiza madai yao kutoka serikalini. Akitangaza hatua hiyo, Rais wa CWT Bwana Gratian Mukoba amesema chama cha walimu kipo tayari kukutana na serikali ikiwa itakuwa na mapendekezo yenye tija kwa walimu.
Walimu waendelee kukaa nyumbani ili wasisingiziwe na mwajiri au polisi kuwa wanachochea wa maandamano ya wanafunzi. Chama kiliona mambo haya kwa mbali na ndiyo maana kiliwatangazia wanachama wakae nyumbani. Tulipotangaza mgomo hapa, tuliwaambia wanachama wakae nyumbani. Sasa wanaokwenda shuleni maskini kwa woga wanaanza kusingiziwa wameharibu mali, wamechochea wanafunzi, wamefanyeje. Viongozi wa CWT wako tayari kukutana na serikali ikiwa serikali itakuwa na mapendekezo yenye tija kwa walimu. Chama kinashangazwa na kitendo cha serikali kukifungia milango na kukataa kukutana nao kwa ajili ya kuangalia kwa pamoja namna ya kufikia mwafaka wa mgomo huu. Vitisho vya dola havitasaidia kitu katika mgomo huu.
Mwaka huu tukaona sisi tunadai maslahi ya nyongeza ya mishahara. Kwa tukaachana na hiyo ya public. Tukaja kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Na hakuna, there is no harm. Yaani hakuna mgogoro wowote wa kisheria na hakuna.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya Rotary Club ya jijini Dar es Salaam imetoa dola 10,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 15 za Kitanzania katika hospitali ya CCBRT kusaidia watoto 150 wenye umri chini ya miaka 5 wenye ulemavu mbalimbali wa viungo kupata vifaa vya bandia. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo amesema hospitali imekuwa ikisaidia watu wasio na uwezo, hivyo mchango huo utakuwa ni chachu kwao. Hivyo amewataka wazazi na walezi kutoka nchi nzima kupeleka watoto wao kupata huduma hiyo ya kupewa vifaa bandia pasipo malipo.
The community has mobilized itself through the Rotary Club of Dar es Salaam and has donated $10,000 for the provision of orthopedic appliances for children with a physical impairment. This is a very important milestone because CCBRT aims to address the needs of the poorest of the poor in the community, and it cannot do it alone.
Mimi nafahamu watu wengi hapo hawana hela kabisa, wanakwenda kuomba omba, anafika hapo anapimiwa, alafu ndio anatibiwa na kila kitu itakuwa bure kabisa, maana yeye hana hela.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali imetakiwa kuandaa mitaala ya elimu itakayomwezesha mwanafunzi kujitegemea na kumudu maisha pasipo kutegemea kuajiriwa na kampuni kama ilivyo hivi sasa. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa asasi inayojishughulisha na ubunifu na uongozi Bwana Festo Kambarangwe wakati akiainisha sababu za Watanzania wengi kushindwa kumudu ushindani katika soko la ajira katika nchi za Afrika Mashariki.
Msomi wa kweli kwanza ni anayetambua elimu ni nini. Elimu sio vyeti, sio degree. Nionyeshe unaweza kufanya nini mahala pa kazi, ubora wa kazi yako, familia yako, nchi yako. Haya yote ni mambo ambayo yanatuchochea kuamini kuwa tuna haja ya kufanya mabadiliko.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kunani? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.